Leo ni leo. Kwamba leo ndio leo,
Asemaye kesho
ni mwongo. Yaani leo ndio leo.
ni leo. Ndio, ndio.
Sasa tarehe 20 leo. Kwa hivi leo ni leo, kila moja tumbo joto. Mtazamaji, kwanza kabisa tuweze kushukuru wewe mtazamaji ambaye umeamka na Matukio Daima, lakini kubwa zaidi kwanza niweze kuchukua nafasi hii adimu kwa ajili ya nyie ambao mnakwenda kugombea kwa siku ya leo, mnaenda kuomba kuwapigia kula watu ambao hamjakubaliana nao na watu ambao hamjajua kwamba atakupa kula au vipi, kwa sababu kila unaenda kumkuta anakuambia, kwa sababu wajumbe labda ni 400 tu na wagombea mpo 100 ama wagombea mpo 68, kila unaenda kumuona anakuambia usihofu nakupa kula. Kila unaenda kumuona usihofu nakupa kula. Mwisho wa siku unakuta unakula moja tu ama hata hiyo moja hamna.
Unaweza usipate pia.
Alafu na kinachokuja kusumbua kwamba mtu kapata kula moja. Ukipata kula moja na kila mmoja anasema mimi ndio nimekupa, mimi ndio nimekupa, kwa sababu mwenyewe sio mjumbe.
Inauma. Ndio.
Kwamba kila mmoja anasema mimi ndio nimekupa. Sasa kwa kweli ambao unakwenda kugombea, naomba uchukue nafasi hii hapa ambayo Matukio Daima tunakupa, ambayo kwa dakika moja tu tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naamini kabisa utakwenda kuweza kubarikiwa na Mwenyezi Mungu ataweza kusimama katikati yako, kwa sababu anakwambia hakuna nguvu kubwa kama nguvu ya maombi, na ukimtumaini Mwenyezi Mungu unapita pasipokuwa na njia
Na hakuna lisilowezekana bila yeye mwenyewe.
kwake Mungu. Yeah. Tuombe. Tuna kila sababu ya kushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tunasema asante kwa ajili ya kuweza kutufikisha siku hii ya leo, siku muhimu sana. Lakini tunasema asante pia Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua haja ya mahitaji yetu. Mungu unafahamu kwamba tumeanza mchakato huu wa kuweza kwanza kuonyesha nia na baadaye kuweza kuchukua fomu, na leo tunakwenda kwa ajili ya kuweza kupigiwa kura. Tunaomba uwaongoze wajumbe waweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi, kuweze kuepuka kuweza kuingia katika vishawishi vya aina yoyote, kuchagua kwa kulazimishwa, kuchagua kwa sababu fulani kasema, waweze kuchagua kwa kukutanguliza wewe Mungu. Tunaamini kama Mungu utasimama katikati ya uchaguzi huu, hakuna lolote litakaloshindikana. Lakini naamini kama wewe hautakuwa pamoja nasi, ama sisi tusipokuwa pamoja nasi nawe, hakika kwamba lolote linaweza kuwezekana. Tunasema shetani hana mamlaka. Tunaamini kabisa mwenye kushinda atakwenda kushinda kwa uwezo wako Mungu, na mwenye kushindwa atakwenda kushindwa kwa uwezo wako Mungu, kwa sababu wewe ndio unayejua ni nani ambaye wakazi wa jimbo husika waweze kumtuma, ni nani ambaye wakazi wa kata husika waweze kwenda kumtuma ili aweze kwenda kuwakilisha kwa ngazi ya udiwani, ili aweze kwenda kumwakilisha kwa ngazi ya ubunge, na mwisho wa siku tuweze kupata mbunge mwenye hofu ya Mungu. Mungu nenda ukatende miujiza kwa siku hii ya leo, na tunaamini kabisa kwa kupitia wewe Mungu tutaweza kwenda kupata viongozi walio bora wa kuweza kuliongoza taifa hili wakiwa na hofu ya Mungu. Katika jina lako Mungu tunaomba na kushukuru, amen. Naam, mtazamaji, tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia na sisi tunakushukuru wewe mtazamaji, kwa sababu pasipo wewe kwamba hata sisi tusingeweza, lakini kwa sababu tulimtanguliza Mwenyezi Mungu tunaamini kwamba Mungu.
Hakuna lolote. Ndio. Vyote vinawezekana.
Amina.
Ndio.
Mtazamaji, karibu katika kipindi cha mjadala magazetini, na tayari magazeti haya yamekwisha wekwa katika mtandao wa www.matukiodaimamedia.co.tz, ama unaweza ukapakua application ya Matukio Daima.
Tukio Daima ni ya kwetu sote.
Yeah.
Pata magazeti yako pendwa kabisa ya leo tarehe 20 ya moto ya moto hivi.
Mimi naitwa Francis Godwin.
Mimi naitwa Queen Precious.
Naam, mtazamaji, kwamba gazeti la Mwananchi ndio ambalo linakwenda kutufungulia pazia letu kwa siku ya leo, siku ya tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2020, ikiwa Jumatatu tulivu kabisa, Jumatatu ya kinyang'anyiro cha nani ni nani. Kumbuka gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele kwa siku ya leo ni inayosema Mbowe na Msigwa wa utosa uraisi. Mbowe na Msigwa wa utosa uraisi, wakacha kuchukua fomu, makada 7 wachukua warejesha. Chadema yaweka njia nyembamba kwa wanaohitaji kwa wahamiaji kutoka vyama vingine. Chadema yaweka njia nyembamba kwa wahamiaji kutoka njia nyingine. Sasa Msigwa mbona alikuwa anasema Msigwa 2020 tena na tena?
Imekuwaje hapo?
Sasa inakuwaje tena nani? Au aliogopa basi la Nyalandu?
Sijaelewa.
Kwamba wewe ulikuwa hujajipanga, unakuta mwenzako anakuja na mabasi tu. Nyalandu 2020 rais. Alafu wewe mwenzangu una kibagaji. Yaani una baiskeli, kamkweche. Sasa angepiga stika hiyo hiyo kwamba anakuwa nyuma ya Nyalandu.
Kuna shida hapo kidogo. Hiyo hiyo 2020 mwendo ule ule.
Yaani akisema Nyalandu 2020 anasema Msigwa 2020 nyuma yake kwamba anakuwa mgombea mwenza. Lakini pia habari nyingine katika gazeti la Mwananchi ni hii ambayo inasema nani nani uchaguzi wa rais wa muungano. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi, inaendelea ukurasa wa 9. Habari nyingine ni inasema wanachama G20 walizia kusogeza mbele ulipaji wa madeni. Na habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi, Shein awapigia debe vijana kura za maoni. Hili ni gazeti la Mwananchi. Lakini kiachana gazeti la Mwananchi, kwa upande wake gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru ni hii inasema Dkt. Mwinyi gunzo Pemba. Lakini habari nyingine katika gazeti hili, na kuna habari picha hapa ambayo ikionyesha mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi akiwahutubia wakazi wa huko Pemba. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili la Uhuru ni hii ambayo inasema wagombea watakaokiuka kanuni za CCM kuondolewa. Lakini habari nyingine katika gazeti hili inasema viongozi wa dini waonywa kujihusisha na siasa. Habari nyingine katika gazeti hili la Uhuru ni hii ambayo inasema mchujo wa kwanza kwa wanaotaka ubunge leo. Lakini pia habari nyingine ni inasema serikali yatoa shilingi bilioni 20 kulipa madeni ya korosho. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari nyingine katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima ni inasema jeshi la polisi lasema hali ya nchi ni salama wakati wa mchakato wa kuelekea uchaguzi mkuu ukiendelea, huku ikisema limefanya uchunguzi dhidi ya matukio matatu ya moto na kuunguza shule yaliyotokea Dar es Salaam. Jeshi la polisi linasema mambo ni salama, yani wewe nenda tu, hamna chochote ambacho kitakachofanyika. Nafahamu kwa hapa Iringa kwamba yupo bwana Juma Bwire ameshaweka mambo sawa kabisa. Na
Tunaelewa kwamba nchi yetu ipo huru zaidi katika nchi
tulishapata uhuru toka mwaka 1961 na fahamu kwamba kila mmoja anao uhuru ndani ya taifa la Tanzania, mambo ni safi. Lakini kwa upande wake gazeti la Zanzibar Leo, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili la Zanzibar Leo ni ambayo inasema pokezi ya Dkt. Mwinyi Pemba usipime. Anasema shangwe nderemo kila kona, awapa salamu wala rushwa, asema hakuna aliye mtuma kugombea uwakilishi. Anasema hakuna aliyemtuma kugombea uwakilishi. Sasa hii kauli pia na huku bara mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni rais ambaye yupo madarakani na ambaye anakwenda kumaliza muda wake ama ataendelea kuwepo katika madaraka, kwa sababu ataendelea tu kuwepo katika madaraka, unakuta kwamba tayari wanasisi wameshampa 100%. Kwa hivi Dr. John Pombe Magufuli yeye amesema hajamtuma mtu kwenda kugombea urais, kwa sababu kuna watu ambao wanapicha picha na mheshimiwa rais ameshikana mkono hivi, anakuambia simuona ile tumeshikana na rais ndio alikuwa ananituma pale kwamba nenda jimbo fulani. Hamna kitu kama hicho.
Amegoma, amekataa, hajamtuma mtu.
Alafu ukiona mtu anakuja na picha amepiga jana rais, unasema we umetumwa na rais? Habari nyingine anasema wanawake CCM wampongeza Mama Samia, lakini WHO yasema maambukizi ya COVID-19 yamepanda ulimwenguni. Maambukizi ya COVID-19 yamepanda ulimwenguni.
Mambo ya corona hayo.
Mudi, naomba barakoa. Habari nyingine katika gazeti la Mwananchi, kumradhi, gazeti la Majira, gazeti hili la kila siku, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili ni hii ambayo inasema ni kufa na kupona kura za maoni CCM. Anasema kura za maoni kuchuja utitiri wa watiania kuanza leo, na wateule reani kazi zao matumbo joto, lakini Morogoro maandalizi yakamilika. Hata Iringa pia tumeambiwa kwamba maandalizi yamekamilika. Lakini habari nyingine inasema serikali yatoa shilingi bilioni 20 kulipa madeni ya korosho. Na habari nyingine NRA yapata mgombea urais JMT na ZNZ. Lakini pia gazeti hili la Majira, habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele inasema TAKUKURU Geita waokoa mamilioni ya fedha.
TAKUKURU Geita waokoa mamilioni ya fedha. Lakini habari nyingine katika gazeti la Majira ni ambaye anasema RC Songwe achapa wanafunzi viboko kwa kuchoma shule. RC achapa wanafunzi viboko. Umeona kwenye gazeti RC anajiachia na unakuta anapopiga fimbo anakumbuka na yeye akiwa shule alikuwa anatandikwa, anapiga yani chini ya gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeandikwa kwa siku ya leo ni inasema mbivu na mbichi wagombea wa CCM kesho. We Nipashe kesho, leo Jumatatu ndio leo sasa lakini kwamba sawa, inawezekana kwamba mambo sahihi kwamba kesho pia majimbo mengine yataendelea. Anasema ni baada ya mchujo unaoanza leo. Okay. Washindi waonywa kushangilia. Sheni ataja sifa za Zanzibar. Washindi waonywa kushangilia. Hakuna oyo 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 oyo, utasikia pi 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 pi, hey, kidedea.
Oyo oyo oyo. Pipi kidedea.
Hamna kitu kama hicho. Ukishinda unakaa kimya.
Kimya.
Wanasema na mshindi mgombea wetu wa kwanza sijui wangapi ampata kula 2, kimya.
Kimya.
Fulani ampata kula 0, kimya.
Kimya.
Fulani amepata kula 10,506 kati ya wapiga kula 10,000 na hamna, kimya.
Yeah, hamna. Kimya.
Unavyosema ndio unaona hangaika na kufungua, kwamba unaangalia chini ya meza maziwa hasa si yako wapi, unaanza kufungua.
Vizuri kabisa.
Anasema pembeni unamuuliza, labda umekaa na mgombea mwenzako, nani? Huko unapiga kitu cha maziwa sasa.
Kitu cha strawberry.
Kumbe kimoyomoyo unasema nishauaga maskini mimi. Ni pia mimi sio mimi. Mimi nimeishia gazeti gani?
Nipashe.
Oh. Maziwa sasa si ukinywa. Okay, okay, mwenzangu ushaanza kunywa. Anasema Mwadui yaichongea Mtibwa kwa Yanga. Lakini habari nyingine inasema mtiania urais Chadema arejesha fomu kwa bajaji. Sasa kwa bajaji utazunguka nchi nzima kwa bajaji. Sana yule wa Tarime kule kwa bwana Koloneli, Prosper Koloneli, kwamba amerudisha fomu, ameenda kurudisha fomu na mkokoteni.
Amebebwa wanausukuma.
Anasukuma, amekodi watu wanasukuma, ameshaanza kutoa ajira. Lakini kwa upande wa gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele inasema mapokezi ya Unguja na Pemba ni ushindi kwa Dr. Mwinyi. Lakini anasema kwamba asema wasiomjua wasubiri waone atakavyowashughulikia wabadhirifu na wazembe wa kazi. Sawa baba. Anasema pia ni kina Profesa Mbarawa, Shamsi Vuai Nahodha waahidi kumuunga mkono hadi hatua ya mwisho. Lakini anasema pia CCM imeendelea kuitikisa Tanzania kila kipande cha uchukuaji fomu wa kumnadi sera zake. Na habari nyingine ni inasema TAKUKURU Singida yaokoa shilingi milioni 136.1 kwa miezi minne. TAKUKURU Singida. Ulishafika Singida?
Mi mzaliwa wa Singida.
Sehemu gani?
Asili yangu Singida, Makyungu.
Habari nyingine ni inasema serikali haijaridhishwa na hali ya kitakwimu nchini. Ni habari ambazo zimeandikwa katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Na gazeti ambalo nakwenda kutuhitimishia kwa siku ya leo ni gazeti la Tanzanite, ambayo habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele inasema mbivu na mbichi ubunge CCM. Lakini pia Dkt. Mwinyi, wagombea pambaneni na hali zenu. Wagombea pambaneni na hali zenu. Msiseme kwamba mimi Dkt. Mwinyi nimekutuma ukagombee. Ila baba, unaweza kutokuwa na kupigania. Sio tupiganie chambo chambo kwamba nimekutuma ili na mimi nipate.
Umeona hapo kuna mambo mawili, ukishinda usishinde, kimya.
Pambana na hali yako.
Alafu hapo tena pambana na hali yako.
Na hali yako. Habari nyingine nasema Majaliwa, serikali imetoa shilingi bilioni 20 kulipa madeni ya korosho. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzanite. Lakini habari nyingine ni inasema DC Kilolo kuwachukulia hatua wazazi wasiopeleka watoto shule. Huyu ni mkuu wa wilaya ya Kilolo Asia Abdalla. Wanawake oye!
Oye!
Wanaume oye!
Ah, bwana.
Oye!
Sasa anasema yeye atawachukulia wazazi, nafikiri wanawake zaidi.
Wanawake zaidi.
Saizi ya wanawake sio wanaume. Lakini pia ongea sana ADC Kilolo Asia Abdalla kwa kuliona hilo. Lakini anasema afariki kwa kupondwa na jiwe kichwani akichimba dhahabu. Alikuwa anatafuta kuwa sana nani na nani yule Laizer.
Mambo ya bilionea hayo.
Bilionea Laizer.
Liza Sineniu.
Laizer. Lakini kumradhi, gazeti la Fahari Yetu habari ambayo imepewa kipaumbele ambayo kubwa zaidi ni inayosema kigingi cha kwanza bunge CCM. Hiyo ni habari ambazo tumekwenda kusomea katika magazeti ya leo. Lakini kwa upande wa gazeti la Sport
Michezo.
anakwambia Mwenge aishauri jambo ZFF. Na habari nyingine anasema cheza yapiga hesabu kumaliza kalenda. Na gazeti la Mwanaspoti habari kubwa za kimichezo kwa siku ya leo ni inasema kisa Simba Sport Club Yanga ya fumua usajili, shughuli ndio imeanza upya, panga kufyeka mastaa kibao. Yanga huko kimewaka, ila Simba mmesababisha watu waweze kuteti la Mwana Sport kwa siku ya leo. Lakini pia habari ambayo labda niweza kutegemea kwamba ningepata pia ya Lipuli FC na timu ya Azam FC ambao wao wameweza jana kuutumia uwanja wa Samora pale, ambapo tunaona viongozi wengi wakiwepo pale katika uwanja wa Samora, wengi wao wakiwa wanatafuta nani baraka za mashabiki ili kwamba kesho kinyang'anyiro kiweze, leo hii kinyang'anyiro kiweze kwenda safi.
Azam.
Lakini kwamba Azam na Simba, Azam na Lipuli wameweza kufanya vizuri kabisa. Na hizi ni salamu kwa Simba ambao watakuja hapa kwamba Lipuli sio kile cha mwenda wazimu katika soka.
Yanga nafikiri mechi ijayo wanacheza Lipuli na Yanga tarehe 29 ndio.
Lipuli na Yanga. Sasa Yanga ndio wajiandae. Na inawezekana Yanga kile ambacho alikipata kwa Simba kwa Lipuli kinaweza kama mara tano yake.
Wajiandae. Wanapalihengo.
Wana paruengo.
Wanapaluhengo.
Anakwambia oh, angurumapo Simba cheza nani? Lipuli.
We.
Naam. Mtazamaji tu baada ya kufika hapo kwamba tuweze kuelekea upande wa simu na tuweze kuzungumza na wadau wetu kuweza kwenda katika mjadala, na leo tutaenda kuangazia masuala ya kisiasa. Na mtazamaji, tunakwenda kumtafuta katibu wa chama kule Njombe. Katibu, habari za asubuhi?
Nzuri ndugu yangu, habari ya leo?
Salama kabisa, hapa ni Matukio Daima, habari wakati wote.
Ndio.
Mimi naitwa Francis Godwin, nipo na mwenzangu hapa Queen. Labda unaitwa nani wewe?
Naitwa Hanafi Hassan Msabaha, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Njombe.
Nasi Hasani Msabaha kutoka Chama cha Mapinduzi wilaya ya Njombe.
Ndio.
Tunafahamu kwamba hii leo labda tutaka kuweza kufahamu katika wilaya ya Njombe maandalizi yakoje kuweza kuelekea kunako uchaguzi au kura za maoni ndani ya chama.
Maandalizi yako yamekamilika, yako vizuri, kila kitu kipo kama kilivyopangwa. Kesho kwa maana ya tarehe 20 hii tutafanya mikutano miwili. Sisi wilaya yetu na majimbo matatu. Tutafanya mikutano miwili, mkutano wa Makambako, wa jimbo la Makambako na mkutano wa jimbo la Lupembe. Kila kitu kimeandaliwa, karatasi za kupigia kura zimeshaandaliwa, maboksi yameandaliwa, wajumbe wameandaliwa, kumbi zimeandaliwa. Kwa hiyo tunasubiri muda tu tufanye kazi hiyo.
Na hadi hivi sasa kwamba kati ya wale ambao walikuwa wamejitokeza kuchukua fomu kuomba ridhaa ya chama kuwa wagombea, ni wangapi katika wilaya yako ambao walifanikiwa kuweza kurejesha, ni wangapi ambao hawajarejesha?
Ndio. Jumla walikuwa 71 kwa majimbo yote matatu, na wamerejesha watu 69, wawili hawakurejesha. Mmoja jimbo la Makambako na mwingine jimbo la Njombe mjini.
Na wametaja sababu za kutorejesha?
Hawajazitaja.
Katibu, kwamba tunafahamu kwamba katika wilaya ya Njombe kwamba mlikuwa na kashikashi kubwa sana ya vyama vya upinzani ambao muda wote kwamba walikuwa wakisumbua sumbua uhai wa Chama cha Mapinduzi, na tumeona kwamba katika majimbo mengine kwamba wale ambao wametoka upinzani wameweza kuingia kugombea kwenye kura za maoni.
Ndio. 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 Ndio.
Labda katika wilaya yako ya Njombe ni wangapi ambao labda walipata kuweza kuwepo upinzani na sasa hivi wameweza kuchukua fomu kugombea ndani ya Chama cha Mapinduzi?
Wapo wengi kama watatu wanne hivi. Wengine wamechukua fomu za udiwani na wengine wamechukua fomu za ubunge. Mmoja amechukua fomu za ubunge jimbo la Lupembe, ndugu Alatanga, kwa mwenyekiti wa Chadema katika eneo hili wa nadhani wa mkoa. Amerudi CCM na amechukua fomu. Kwa hiyo chama chetu mwanachama akijiunga basi tunakuwa wote tunafanana, kwa hiyo anapata haki zote za wanachama ikiwa ni pamoja na kuchagua na kuchaguliwa.
Katibu, sie tukushukuru sana, tutakupigia hapo baadaye baada ya mchakato kukamilika ili kuweza kupata matokeo, akina nani wameteuliwa, akina nani wamepigiwa kura za maoni, kuweza kuendelea na mchakato wa kusubiri vikao vya juu ili kuweza kuwateua kuwa wagombea.
Nashukuru, asante sana.
Na mtazamaji, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Njombe. Ushafika Njombe?
Hapana, sijafika kabisa.
Hajafika kabisa. Ya basi hii ndo Njombe. Ukifika Njombe muda wote wao ni chai, wao muda wote Njombe ni baridi tu. Unaweza nikasema kwamba Njombe ni wakulima wazuri sana wa baridi. Na tujaribu kwenda kumtafuta Bwana Arata Nganyagawa. Huyu ni mmoja kati ya wagombea pale Njombe, na huyu ndio huyu ambaye ametajwa kwamba alikuwepo chama cha upinzani cha Chadema. Tuweze kuongea naye mawili matatu kwamba Arata Nganyagawa, habari za wakati huu?
Kwa kweli Mungu mwema, niko imara sana.
Arata Nganyagawa, hapa unazungumza na Matukio Daima, habari wakati wote, na tupo tayari kuweza kufuatilia mchakato wa uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nipo na mwenzangu Queen hapa.
Naam, naam, naam.
Arata Nganyagawa, kwamba tunaambiwa kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao pia umechukua fomu, wana CCM ambao wamechukua fomu, na labda ulifanikiwa kuweza kurejesha.
Ni kweli nimechukua na nimefanikiwa kurejesha, na masaa machache yajayo tutakuwa jukwani kwa ajili ya kutafuta hiyo fursa ya kuchaguliwa ndani ya chama.
Nini matarajio yako katika kura hizi za maoni? Kwa sababu mmekuwa na kawaida kwamba mnaingia, yani kwamba mnatoka upinzani, yani wengi wanatoka upinzani wanakuja CCM, na baada ya kushindwa kwenye kura za maoni kwamba wanaishia kurudi tena kule kule walikotoka, kwamba huku nako hakuna demokrasia.
Ya, kwa kweli kwangu mimi binafsi ninaamini mwaka huu ni mwaka wa pekee sana, na jinsi ambavyo Chama cha Mapinduzi kimeimarisha mifumo yake ndani ya chama, kwa kweli naamini kutakuwa na matokeo ambayo hayataleta manung'uniko kwa baadhi ya wagombea au kwa wagombea wote, kwa sababu tumeshuhudia hata aina ya kampeni ambazo sasa hivi zinafanyika ni kampeni za amani sana, tofauti na miaka mingine. Husikii mtu anasema vibaya, husikii kuna misuguano ya ndani. Kwa kweli ninadhani ni aina mpya ya kampeni ambayo inakwenda kidigitali zaidi, na nina uhakika kabisa hii ni ishara kwamba Tanzania yetu imeingia katika uchumi wa kati.
Na unafikiri sasa nini labda rai yako kwa wale ambao wanategemea kwamba labda ni mimi tu, kwa sababu wengi wengi kwamba walikuwa wamejitoa kwamba tutagombea, lakini hawakutegemea kwamba wanaenda kukutana na idadi ya wanachama wangapi ambao watagombea. Unakuta kwamba kuna majimbo mengine unakuta kwamba jimbo lina watu hadi 100, 200. Hiyo yote kwamba ni wana CCM ambao wameweza kuhamasika. Unafikiri kwamba sasa wale ambao walijiwekea uhakika kabisa kwamba mimi lazima niwe, kama sio mimi basi uchaguzi si wa huru na wa haki.
No, kwa kweli kama nilivyosema ndugu mwandishi, ni kwamba mwaka huu Chama cha Mapinduzi kimejibadilisha sana. Mimi nakumbuka mwaka 2010 niwahi kugombea, niliona jinsi mifumo ilivyokuwa inaendeshwa ilikuwa ni ya kizamani kidogo, lakini kwa saa hizi inatoa fursa kwa kila mtu. Mtu ukiwa na 100,000 bila kujali wewe ni tajiri maskini, na kwenda kuchukua fomu, unaruhusiwa kugombea. Jambo hili la kulegeza masharti limeleta furaha kubwa sana. Na sasa kwa sababu masharti yamelegezwa, imesababisha sasa wale watu ambao walifikiri wangeweza kuwa na wepesi wa kushinda, nafasi zao ziwe finyu.
Kwa sababu sasa watu wengi wamejitokeza na hawezi hata kukadiria kwamba ni nani atashinda au nani atashindwa. Kwa hiyo ni nzuri sana kwa wale ambao walikuwa na matumaini, sasa na imani matumaini yatakuwa yameshuka kidogo.
Arata Nganyagawa, sisi tuweze kushukuru na pindi muda utakapo taraji kwamba tutaweza tena kuweza kuwapigieni kuweza kujua baada ya matokeo kwamba mmeyapokeaje matokeo, na kama utakuwa mshindi basi inshallah sisi tunakuombea kwamba.
Mimi naomba mniombee sana, kwa sababu inatakiwa mtu leo, kesho, baadaye kidogo lazima mtu mmoja apulizwe. Na mimi nafurahi sana, ni mchezo mzuri, ni uchaguzi mzuri. Nitafurahi kama mimi nitakuwa mojawapo ya washindi wa juu kabisa katika wilaya yetu ya Njombe.
Asante sana. James Mgego. Habari za wakati huu, katibu wa CCM wilaya ya Mufindi?
Salama Francis Gudu, ni matukio daima.
Asante sana. Hapa tupo na Queen pia leo.
Ndio.
Lakini kubwa kwamba Queen anataka kuweza kuuliza kuhusiana na swala zima la maandalizi.
Habari za saizi katibu?
Salama za kwako.
Salama. Habari za Mufindi?
Mufindi baridi.
Poleni, hongereni pia kwa hali ya hewa nzuri.
Sawa, tunashukuru.
Mimi nilitaka kujua vipi kuhusu wagombea au watiania upande wa wanawake, imekaaje hiyo?
Imekaaje?
Yani
Wagombea wamejitokeza kwenye majimbo yote matatu, wamejitokeza wagombea watatu wanawake.
Watatu.
Ya, watatu tu. Jimbo la Mufindi Kusini wagombea wamekuwa wagombea kwa ujumla
Ndio.
wako wagombea 33, lakini wanawake wawili.
Ndio.
Jimbo la Mufindi Kaskazini wagombea wako 33.
Ndio.
Hakuna mwanamke hata mmoja.
Ndio.
Jimbo la Mafinga mjini wagombea wako 19, mwanamke mmoja. Kwa hiyo kwa wilaya nzima ya Mufindi wanawake waliojitokeza ni watatu kwa majimbo yote matatu.
Katika mashindano haya ya wanawake watiania pamoja na wanaume, je, unaona kuna ushindani wowote wa mwanamke yote kushinda katika watiania hao?
Lolote laweza kuwezekana, maana kushinda kwanza Mungu ndiye anayejua mshindi ni nani.
Ndio.
Lakini unaposimama mwanaume na mwanamke, mwanamke huwa ana asilimia kubwa ya kushinda.
Ndio.
Lakini siwezi kulisemea sana hilo, maana nategemea anafahamika vipi, sifa zake ni nini, amejieleza vipi kwa wajumbe. Kwa hiyo uwezekano wa kushinda mwanamke kumshinda mwanaume sio jambo la ajabu, ni jambo la kawaida. Lakini kwenye kushinda inategemeana mwenyewe amejitoa vipi na mwenyewe wapiga kura wake wanamfahamu vipi, lakini hata kujieleza na muonekano. Kwa hivyo pia vinaweza vikamsaidia mwanamke akawashinda hata mwanaume.
Lakini kwa nini anauliza mwanamke kushinda? Kwani wanaume hawastahili kushinda?
Na ndio maana nimesema ana uwezekano wa kushinda hata mwanamke, maana kushinda hakuangalii jinsia. Kwa hiyo mwanamke anaweza kushinda na wanaume wanaweza wakashinda.
Hapana,
Akibeba sifa.
Wa kushinda awe mwanaume, kwa sababu mwanaume baba ni kichwa cha familia, mama ni miguu.
Kwenye uongozi ndio alipo. Uongozi ni kipaji, uongozi sio jinsia. Wapo wanawake wana uwezo mkubwa, wapo wanawake wanaweza wakashinda wanaume. Kwa hiyo kushinda ni sifa ya mtu na uwezo wa mtu binafsi. Haijalishi mwanamke wala mwanaume.
James Mgego, kwamba Mufindi kwamba kuna majimbo matatu ya uchaguzi, Mafinga, Mufindi Kaskazini na Mufindi Kusini, kwamba labda mmepanga vipi kesho kuona kwamba majimbo yote yanakwenda kufanya uchaguzi kwa siku moja, ama kwamba mmeweza kutenga siku mbili za uchaguzi?
Ndio. Mufindi tumejipanga vizuri. Hii wilaya ya Mufindi kwanza tuna ushirikiano mkubwa ndani ya chama, lakini tuna ushirikiano mkubwa wa chama na serikali kwa maana na vyombo vyote vya dola. Kwa hiyo tumejipanga kama chama, lakini tumejipanga na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Tuna imani majimbo yote tutafanya uchaguzi wa huru na haki na utaenda vizuri, kwa maana tuko vizuri, tunaenda kama timu moja.
Kwa hivi majimbo yote yanafanyika kesho uchaguzi, yanafanyika hii leo.
Yeah, kwa
Imeshafika kama imefika saa 6 itafanyika leo. Majimbo yote bado hayajafika siku, lakini atafanyika tarehe 20 majimbo yote matatu kwa siku moja, na tuna imani uchaguzi utakuwa huru na haki. Watiania kwa wilaya ya Mufindi kwa ujumla wako wengi, lakini kwa hesabu ya haraka haraka kwa kila jimbo, yaani kwa ujumla wote waliojitokeza kuomba nafasi ya ubunge kwa majimbo yote wako 82. Lakini kwa haraka haraka kama nilivyosema, kaskazini wamejitokeza watu 33, ambapo jimbo la Mufindi kusini wako kaskazini wako 33, lakini kusini wako 30. Kwa hiyo Mafinga mji wako 16. Kwa jumla wanapelekea hesabu ya watu 82. Kwa hiyo hao ni baadhi ya wanachama waliojitokeza kuomba nafasi ya ubunge katika majimbo yote ya wilaya ya Mufindi.
James Mgego, kwamba sisi Matukio Daima habari wakati wote, kwamba tutaendelea kuweza kuwajuza na tutaendelea kufuatilia uchaguzi huo wa kura za maoni ndani ya chama, lakini pia timu ya Matukio Daima itaweza kuwepo katika kumbi kuweza kujua nini ambacho kinaendelea, lakini baadaye tutakupigia kuweza kujua nani ni nani.
Itakuwa ni fedheha na aibu kubwa kama Matukio Daima haitakuwepo kwenye uchaguzi wa majimbo yote matatu ya Mufindi, maana ni chombo kinachoaminika, ni chombo kinachopendwa, lakini chombo kinachotoa habari za kuaminika muda na wakati wote. Sasa nitashangaa sana kama chombo hiki hakitakuwepo kwenye uchaguzi wa majimbo yote ya Mufindi.
Lakini tunafahamu kwamba leo kila sehemu Tanzania kwamba kuna uchaguzi. Sasa unakuta kwamba sehemu moja mkoa wa Iringa tu tuna majimbo 7. Na mikoa mingine nao watahitaji pia huduma hii. Nchi nzima leo wote wanahitaji huduma hii. Nafikiri kwamba itafika sehemu kwamba kuna baadhi ya maeneo makatibu wao wataweza kutupigia tu simu kwa 0754 026 299 ili kuweza kutujuza matokeo, lakini kwamba tumejipanga mikoa yote kwamba kutakuwa na uwakilishi, lakini Mufindi kama sehemu ya nyumbani na mkoa wa Iringa kama sehemu ya nyumbani lazima tufanye kiundani zaidi ili kwamba kuona kwamba tupo kinyumbani nyumbani, lazima tujidai.
Mufindi lazima ipewe kipaumbele, ni wilaya moja ya tofauti sana kati ya wilaya zote Tanzania. Kwa hiyo lazima ipewe kipaumbele, ni wilaya ambayo ina mtazamo wa chanya sana. Kwa hiyo na imani katika wilaya zote Mufindi mtaipa kipaumbele cha hali ya juu.
Queen anauliza kadi zako za harusi zishamalizika kuweza kuchangishwa? Hivi ni huyu au nani?
Kadi
Kenan. Eh?
Kadi alikuwa anachangisha yule mwenyekiti alikuwa vijana ambaye ni DC wa Arusha.
Yule ndio alikuwa anachangisha kadi.
Yule ndo anayeoa, lakini mimi ni kama unavyojua ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo sina kadi za harusi.
Tuburudishe kidogo tuone kama, kwa sababu nimekaa na Queen, yeye masuala ya nyimbo za Injili hajawahi zisikia kabisa na hajui hata kanisa limegeukia wapi. Kidogo tu tuweze kupata vionjo vya hizo nyimbo zako, siku nyingine tutaweza kutafuta kwamba Queen nayo mshawishi aweze kushiriki kwenye nyimbo zako.
Albamu yangu ya kwanza ilienda kwa wimbo unaosema acheni Mungu aitwe Mungu. Acheni Mungu aitwe Mungu. Acheni Mungu aitwe Mungu. Maana matendo yake yashangaza dunia. Maana matendo yake yashangaza dunia. Hiyo ilikuwa albamu yangu ya kwanza, lakini sasa nimeshaimaliza, niko kwenye albamu ya pili. Kwa hiyo napiga kazi za kutumikia wananchi wa Mufindi na wanachama, lakini napiga kazi za kutumikia Mungu pia.
Kwa sababu hii albamu inashadiana na tukio ambalo linakwenda kufanyika, acheni Mungu aitwe Mungu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Hebu tuweze kuimba kwa pamoja, kwa sababu ushatoa inaimbwaje kwamba tuweze kushiriki na sisi hapa studio japo kwa udogo sana.
Sasa wewe huwezi kuimba bwana, wewe mwanahabari kuimba.
Mimi naimba. Wewe
Katibu, sauti ya kuimba na sauti ya kuongea na sauti ya kuchekesha ni tofauti. Mimi kwa kweli sauti ya kuimba sina, ila nilikuwa nauliza swali moja, unapata wapi muda wa kwenda studio kurekodi nyimbo zako? Unapata yani, una maintain vipi muda wako kufanya kazi zako za kiserikali pamoja na shughuli zako ambazo unazifanya za uimbaji?
kichama.
Kwanza mimi ni kijana mwenye nguvu, kwa hiyo muda wa kupumzika ni mdogo kuliko muda wa kulala, na muda wa kazi ni mkubwa kuliko muda wa kulala. Kwa hiyo ninachokifanya, naingia kazini saa 1:30, natoka saa 9:30, saa 10.
Ndiyo.
Nikitoka muda huo naenda church kwa kusali kwanza. Nikitoka saa 12 church, 1 naingia studio, natoka saa 4. Kwa hiyo kazi zangu nafanya zinaenda zote. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya hivyo mpaka nimemaliza albamu ya kwanza ambayo nilitoa audio, nikamaliza video.
Nikaanza albamu ya pili. Kwa hiyo naingia kazini asubuhi saa 1:30, natoka saa 9, saa 10 naingia church kusali, nikitoka kusali naingia studio naenda kutengeneza muziki wangu. Kwa hiyo mimi bado nina nguvu za kutosha, na ndio maana hata sasa bado niko ofisini hapa ninavyoongea, bado sijatoka, niko ofisini. Kwa hiyo mambo yanaenda.
Sasa wewe hapo unasema kwamba anayechangisha kadi za harusi ni Kenani ambaye ni mkuu wa wilaya ya Arusha, sio wewe. Wewe kwamba umeshaoa. Ndoa yako unaihudumia saa ngapi?
Ndoa yangu kwanza, mke wangu anajua kwamba mimi ni mtumishi, lakini anajua mimi ni mtumishi wa umma, lakini mtumishi namtumikia Mungu. Kwa hiyo ndoa naihudumia, na ndio maana na watoto watatu.
Wewe una watoto watatu?
Na watoto watatu.
Baba.
Ni baba wa familia. Mwanangu wa kwanza yuko form 3, kwa hiyo ni baba wa familia mzee.
Hongera sana. Hongera sana.
Asante.
Tuweze kushukuru sana bwana James Mgego, katibu kijana kabisa.
Queen ameolewa. Queen ameolewa.
Queen, umeolewa?
Hapana, bado sijaolewa. Jimbo liko wazi kabisa, lipo huru kabisa.
Kwa hivyo nataka kuoe katibu.
No, yeye ni Mkristo. Wakristo ndoa moja.
Anaweza akabadilisha, yupo jirani na msikiti.
Lazima kabadili msimamo.
Hapana, mmoja anatosha.
Wewe hutaki kuwa mama wa katibu?
Mwingine jimbo lipo wazi.
Basi Kenani.
Hapana.
Katibu, sisi tukushukuru sana bwana. Hebu tuandalie matokeo ya uchaguzi. Achana na Queen huyu. Anajingatangata tu hapa.
Asante sana katibu.
Kesho.
Karibu Matukio Daima, ni yetu sote.
Unacheka tu, unataka kwenda Mafinga. Mtazamaji, kwamba ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mufindi Bwana James Mgego. Tukiweza kuzungumza naye hapa mengi, lakini kwa sababu alikuwa amegusia na masuala ya fani yake na fani yake, kwa sababu wimbo ambao anawimba una utukufu kwa wagombea wote, si tu Mufindi, wagombea nchi nzima. Acheni Mungu aitwe Mungu, maana matendo yake ni makubwa.
Ni makuu sana.
Mtazamaji, tunakwenda wilaya ya Ludewa. Tunakwenda wilaya ya Ludewa ambako tutaenda kuongea na katibu wa chama wilaya ya Ludewa ili aweze kutuambia maandalizi yakoje, na kwa sababu tumekuwa tukiongea naye mwanzo mpaka mwisho. Tuna kahawa nzuri kabisa kutoka kule Mufindi.
Halo.
Katibu wa CCM wilaya ya Ludewa, habari za wakati huu?
Naam. Salama, hali yako bwana?
Salama kabisa. Hapa ni Matukio Daima, habari wakati wote, na sasa ni wakati wa kufika wakati mwafaka kuweza kufahamu kile ambacho tulikuwa tunapanda ni wakati wa mavuno, kuona kwamba maandalizi imefikia wapi huko ya uchaguzi hapa, kwa sababu sehemu nyingi kwamba uchaguzi unaweza kufanyika leo, yani tarehe hii 20 na 21.
Naam. Ndio.
Labda nyie Ludewa uchaguzi unafanyika lini? Lakini kwa faida ya msikilizaji kwamba na mtazamaji, jina lako tafadhali.
Jina langu Bakari Mfaume, katibu wa CCM wilaya ya Ludewa. Kwenye wilaya yetu kura za maoni tunapiga kesho
Kwa maana tarehe ngapi
na maandalizi yote yamekwisha kamilika.
mnapiga kesho? Kwa maana tarehe ngapi?
Tunapiga kesho kwa maana ya tarehe 20 mwezi wa 7 2020 kulingana na ratiba iliyotolewa na chama makao makuu.
Sasa hivi tayari tunaongea na wewe, tayari ni siku yenyewe imekwisha anza, kwa hivyo kwamba mnapiga leo tarehe 20.
Tunapiga leo tarehe 20 mwezi wa 7 2020.
Maandalizi kwa ujumla yakoje na mnakwenda kufanyia katika ukumbi gani hapo Ludewa?
Maandalizi yote yanayotakiwa kwa ajili ya shughuli hiyo yamekamilika na tunakwenda kufanyia kwenye eneo la ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ludewa, na hatutatoka nje ya eneo letu la ofisi. Tumetengeneza eneo ambalo shughuli zote zitafanyika hapa bila tatizo lolote.
Yeah. Na katibu, labda kwa ujumla, hebu tukumbushe ni wanachama wangapi ambao wanashiriki leo kuweza kupigiwa kura na ni wanachama wangapi ambao watashiriki kuweza kupiga kura?
Ndio. Wanachama watakaoshiriki kwa waliotia nia kwa ajili ya kuomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi wateuliwe kupeperusha bendera ya chama wako 25, na wanachama wanaokuja kupiga kura tunategemea watakuwa 737.
Katibu, tukushukuru sana. Hapo baadaye tutaweza kuungana nao kuweza kupata matokeo zaidi, nani ambaye amepigiwa kura na wanachama wakiwa wakimtaka kwamba aweze kuwawakilisha kabla ya vikao vya juu kuweza kuamua nani aweze kugombea ubunge hapo Ludewa.
Nashukuru sana Matukio Daima na Mungu awabariki sana.
Asante sana mtazamaji wa Matukio Daima. Basi zaidi na zaidi kwamba tutaendelea kuweza kukujuza hapo baadaye kuanzia mida ya saa 8 8, saa 9, saa 10 tutaweza kuungana na wawakilishi wetu kote Tanzania kuweza kujua nani ambaye amepata kuweza kuchaguliwa na wanachama, na tutajua tu kwamba Mufindi, Iringa mjini, nani. Unajua kuna baadhi hapa ya makatibu sijataka kuweza kuwacheki, lakini tutawacheki hapo kesho.
Ndio.
Na tunategemea kwamba mambo yatakuwa mazuri kwa wale ambao wamepata kuweza kugombea. Wewe umechukua fomu?
Hapana.
Kwa nini?
Siwezi, mimi sio mwanasiasa.
Mimi nikitoka hapa mimi naenda kuchukua fomu.
Kwa hiyo na wewe ni mmoja
ambapo itaonekana kwamba mtu hakuna aliyeshinda, mimi nachukua.
Asili yako sasa wewe ni wapi?
Asili yangu mimi Mtanzania, kwa sababu ubunge kwamba unagombea sehemu yote tu. Tulikuwa katika kipindi cha mjadala magazetini na tumepata kuweza kuongea na viongozi kadha wa kadha kuhusiana na mwenendo mzima wa maandalizi ya kura za maoni ambayo yanakwenda kufanyika hivi punde. Mimi naitwa Francis Godwin.
Mimi naitwa Queen Precious. Matukio Daima, hii ni yetu sote.
Asante, endelea kuwa nasi.
Karibu.